Balozi Seif amesema kada ya ualimu ni dhamana nzito inayohitaji uvumilivu mkubwa na kujitolea, mambo ambayo yanaonekana kutekelezwa vyema na walimu na kamati ya skuli hiyo na kuifanya skuli hiyo kufanya vizuri katika mitihani yake ya taifa. Amesema walimu ndio tegemeo kubwa la taifa kutokana na dhamana yao waliopewa katika kuwafinyanga watoto kuwa katika maadili yanayohitajika na hatimaye wawe warithi wazuri wa kuliendeleza taifa hili katika mwelekeo wa maendeleo na ustawi wa wananchi wake. Hata hivyo, mwakilishi huyo wa jimbo la Mahonda ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliwaomba walimu nchini kujiepusha na tabia ya kuwaingiza wanafunzi wao katika masuala ya kisiasa.
Watoto hawa wasiingiziwe siasa wakati wao wa siasa bado. Watakuja kuchagua wenyewe ukishafika wakati. Sasa hivi hapa kazi yao ni kusoma.
Amesema vipo vikundi vya baadhi ya watu wakiendelea na tabia ya kudanganya wananchi wakiwemo wanafunzi katika kuwapotosha kwa kuwaambia kwamba Zanzibar bado imekumbwa na mgogoro wa kisiasa. Balozi Seif amesema taifa la Tanzania kwa sasa limeshamaliza uchaguzi wake mkuu, ambapo kwa upande wa Zanzibar ina rais mmoja tu ambaye ni Dr. Ali Mohamed Shein anayeiongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Alionya kwamba vikundi vinavyopita mitaani na kudanganya wananchi kwa kutumia vipaza sauti vielewe kwamba vinavunja sheria na kuhatarisha amani ya taifa, jambo ambalo vyombo vya dola vinapaswa na wajibu wa kuchukua hatua zinazofaa kisheria. Mapema mwalimu mkuu wa skuli ya msingi Kinduni Bibi Miza Omar Mohamed amempongeza mwakilishi huyo wa jimbo la Mahonda wakati akiwa mbunge wa jimbo la Kitope kwa jitihada zake zilizowezesha wanafunzi wote wa skuli hiyo kukaa kwenye madeski.
Mgeni rasmi, pia kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi inayobebwa na skuli ndogo kama hii, kwa juhudi zako tumefanikiwa kuwasomesha wanafunzi wote 571 juu ya vikalio. Ni jambo la kujivunia kwa kweli. Skuli yetu ni moja ya skuli ya mfano. Tunakushukuru Mheshimiwa.
Katika kuunga mkono jitihada za walimu na wanafunzi hao, Balozi Seif alikabidhi vifaa vya usafi vitakavyowasaidia wanafunzi hao katika mpango wao wa utunzaji wa mazingira ya skuli ya Kinduni. Mwakilishi huyo wa jimbo la Mahonda na timu yake pia alipata fursa kukagua maendeleo ya matengenezo makubwa ya jengo moja la skuli ya msingi Mahonda lililoko katika mazingira mabovu ya kutoa huduma kwa wanafunzi. Hivi karibuni Balozi Seif alikabidhi mifuko 100 ya saruji na fedha taslim shilingi milioni 5 za mafundi kwa ajili ya matengenezo makubwa ya jengo hilo, akijitolea kushirikiana na washirika maendeleo katika kutatua changamoto zinazozikabili skuli za msingi na sekondari za Mahonda. Nikiripoti kutoka Mahonda, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.